Ama hakika kazi inaendelea. Barabara hii ya Nyungwe Nkonje iliyopo ndani ya hifadhi hii mpya ya Burigi Chato imetajwa kuwa ndiyo roho au moyo wa hifadhi hii.
Barabara hii inaunganisha maeneo ambayo ni muhimu kwa hifadhi. Ufunguzi wa barabara hii utasaidia sana kwenye utalii, kwa sababu kabla ya ufunguzi huo barabara ilikuwa mbaya, haiwezi kupitika, watalii wanapata shida. Katika hifadhi hii ina zaidi ya kilomita 400 ambazo tunatakiwa tuzitengeneze ili kila maeneo tuweze kuwa na watalii wa kutosha. Kwa nyuma hapa ambako mashine ipo ilikuwa ni eneo ambalo limejaa maji pote. Kwa hiyo gari ilikuwa ikipita inapita matairi yote yanazama chini. Kwa hiyo tulikuwa tumejaza mawe, lakini bado eneo lote lilikuwa linajaa maji.
Burigi Chato, wewe unadhani kuna umuhimu wa kufungua haya mabarabara au ni porojo tu?
Hapana, ni umuhimu sana kwa ajili ya wageni kuja kutazama wanyama ndani ya hifadhi ya Burigi Chato.
Na changamoto mnazokutana nazo huku, labda nyoka, simba?
Wapo lakini hawaonekani mara kwa mara kwa sababu ni mchana, sio usiku.
Swala zima la uboreshaji wa miundombinu ni jambo muhimu sana na la msingi, kwa sababu miundombinu hii ndio itawawezesha watalii kuja kwa wingi na kujionea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya hifadhi. Kwa hiyo zoezi ambalo linafanyika sasa hizi la ukarabati wa barabara ni zoezi la makusudi kabisa kwenye ukanda huu wa magharibi, kama ambavyo tumeona Rubondo, tumeona kwenye hifadhi ya taifa Burigi Chato, lakini Bandakerwa, Rumanyika, Karagwe. Tunafungua sasa ukanda huu wa kanda ya magharibi kuweza kufunguka kwa shughuli za kiutalii.
Kutoka hapa ndani ya hifadhi hii mpya ya Burigi Chato iliyopo katikati kabisa ya mikoa ya Geita na Kagera, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.